Kubwa.
Tunakwenda siku za Krismasi na mwaka mpya.
Inajulikana mwezi wa 12 ni mwezi wa sherehe na starehe sana.
Sasa mwalimu mkuu, tunaomba itakapofika Januari tusiangalie vibaya wazazi.
Mweleze. Unakuja na kenua sana kama chatu.
Yes, utaratibu ni ule ule, tunakwenda kutafuna ada.
Ada tunaichakata vizuri.
Yes.
Januari ndo tutapitisha kama ilivyo.
Yaani tuanze kusherehekea sikukuu vizuri na ada iko hapo ndani. Tumeloga.
Tutafuatana mwezi wa tatu mwakani
Yes, tutakuja. Yes, hili jambo la Januari laongeleka.
kabisa.
Kwa sisi unajua utakuwa unapiga miao sana.
Wewe mwenyewe Januari utakuja umechacha sana. Niwe senti moja
Na tukuelewe tu mwalimu, wakati sisi tunakula ada na wewe pia utakuwa unakula ada ya mtoto wako.
kabisa.
Kwa hiyo utaratibu ni ule.
Kila mtu ale ada mtoto wake.
Yes, mega hapo kidogo nani?
Una mega hapo, acha hapo shilingi 3,000 ya kianzia hapo, unamwambia mwalimu tarudi hapo
20,000 ya kianzio. Yes, kwa wala private kianzio ni 20,000.
kabisa.
Yes, kutafuna ada mzee.
Wafanya kazi wote halmashauri, kula ada haraka.
Yes. Hey, ada iliwe jamani.
Hey,
Tunakula ada Januari, maongezi yanaeleweka.
mgeni yote nikija kwako kama mgeni nisikose soda, kula ada.
Iko wazi jamani, tule ada tujirushe, tusiache kujirusha jamani.
Ni hapa sana, ni hapa sana, ni hapa sana, ada iliwe eti ukifa hapo katikati, chakata hiyo ada hapo,
Ya, mambo ya kula. Yaani ukisikia raha wewe Januari unajua utafika. Eh? Januari unajua utafika eti. Mgeni tunakuta mimi nakwambia, najitaka tule ada. Unafika Januari.
utafika wewe.
Wewe tafuna vitu bwana.
We bwana, vipi bwana, tule na kunywa sana.
Mwalimu mkuu mwenyewe anatafuna ada za mtoto wake. Yes, na tusiulizwe.